Ni tarehe 14 Agosti 2026 kwa majira ya saa za Afrika Mashariki, ni takriban saa 3 sasa leo siku ya Ijumaa, ambapo tumeshuhudia moto mkali ukiendelea hapa katika maeneo ya stendi ya zamani, ambapo baadhi ya maduka yameteketea na juhudi za zimamoto zikiendelea katika viwanja hivi. Hata hivyo, bado tunaona harakati za jeshi la polisi katika kutuliza ghasia ambayo inaendelea katika maeneo haya, lakini baadhi ya viongozi wa serikali wamefika katika eneo hili kuangalia namna ambavyo hali inaendelea. Khairiyya TV tumepata nafasi ya kuwasili katika maeneo haya tukitafuta chanzo cha moto huu, lakini pia tukizungumza na mashuhuda ambao wamepata nafasi ya kudiriki moto kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Japo bado hali ya moto ni kali, lakini juhudi za zimamoto zinaonekana huko harakati bado zikiendelea kufanyika na juhudi kali katika kuhakikisha moto huu unazimika. Timu nzima ya Khairiyya TV tuko hapa kuhakikisha matukio yote yanakujia pale ambapo kwamba upo, na tayari taarifa zetu zimeshasambaa mitandaoni tukiwaonesha kinachoendelea katika maeneo haya. Ni hali ya taharuki, ni hali ya hatari. Endelea kuwa nasi ili tuweze kujuza kila ambalo kwamba linaendelea. Uko nami Hassan Makanya, endelea kuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Asante. Tumepata kukutana na mashuhuda ambao kwamba wamelidiriki tukio hili la moto mwanzo mpaka sasa, na ikiwa ni majirani katika eneo hili, akielezea machache kuhusiana na namna ambavyo moto huu ulianza mpaka sasa. Habari yako na pole na tukio hili ambalo kwamba limetokea.
Asante sana.
Ndio, kwa faida ya watazamaji tueleze majina yako.
Majina yangu naitwa Kea Idirisa, ni mkazi wa barabara 13, jirani kabisa na eneo la tukio ambalo lilikuwa limetokea. Eneo la tukio lilianza duka la bwana mmoja anaitwa Kimati, lilianza kupiga shoti. Moto ulianza katika eneo la duka la Kimati, lakini baadaye ndo ukasambaa kupitia maduka mengine mpaka hali ambayo kwa mwaiona sasa hivi nyumba kumeshika kwenye nyumba na maduka mengine. Tumejitahidi kadri ya uwezo wetu kutoa baadhi ya maduka, kutoa vitu. Nashukuru baadhi ya watu wengine ndio vitu kama hivi tumevitoa na tunaendelea kutoa msaada huo. Na zimamoto pamoja na polisi nao wameonyesha ushirikiano na pamoja na sisi raia twashukuru. Lakini natoa pole sana kwa watu ambao kuwa wamepata ili janga.
Kwa taarifa ulizonazo, ni nini chanzo hasa cha moto kama una taarifa hizi?
Shoti ya umeme, na ndio maana nikasema duka alikuwa limefungwa, moto ulianzia kwenye duka.
Shoti.
Kwa fikiri moto kuanzia kwenye duka ina maana ni shoti ya umeme ikiwa duka limeshafungwa.
Juhudi za zimamoto na jeshi la polisi zimesaidia kwa kiasi gani kunusuru tukio hili?
Juhudi za zimamoto na polisi wamejitahidi kadri ya uwezo wao, lakini mpaka umekuja alikuwa moto ni mkubwa sana. Na ndio maana umeona faya kama tatu zimejitahidi kuzima, lakini moto haukuweza. Na ndio maana maduka mengi pamoja na nyumba zimeathirika kwa sababu moto ni mkubwa, na mpaka sasa hivi imekuja faya hii ya bandari pia imezima, lakini imeishiwa. Kwa hiyo moto ulikuwa ushachanganya.
Mpaka sasa hivi saa 4 kasoro, unaionaje hali ya moto? Je, ina matumaini au bado ni hatarishi?
Matumaini kidogo si mabaya kwa sababu moto kama unavyouona, lakini wamejitahidi.
Asante na pole na hili, na tunakuomba uwe na subira katika wakati huu mgumu.
Nashukuru na pole pia kwa wakazi wote wa maeneo haya.
Asante sana.
Asante.
Na ni baadhi ya mashuhuda wa eneo hili wakielezea hali ambavyo ilianza mpaka sasa na namna ambavyo jeshi la polisi na zimamoto wameendelea kuonesha juhudi yao katika kupambana na mtihani huu ama na balaa hili. Khairiyya TV bado tuko hapa tukikutafutia baadhi ya mashuhuda wanaweza kuelezea zaidi tukio hili, lakini pia tukiwa tumepewa habari ya kwamba chanzo ni shoti ya umeme ambalo ilianza katika moja ya duka lililokuwa limefungwa na baadaye kusambaa katika maduka mengine. Bado hali si mbaya sana, lakini pia si nzuri sana. Tuendelee kuambatana mwanzo mwisho kwa ajili ya kupata habari hizi. Asante.
Khairiyya Online TV, kisima cha maarifa na burudani.